Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Ni sehemu ya 102. Niende wapi? Dunia imenichukia. Zuberi Radhul Mavugo ndo mtunzi na mwandishi wa simulizi hii. Mr. Director ON msimuliaji. Simulizi Mix Entertainment wao ndo waandaaji na waliofanikisha simulizi kuweza kufikia wewe. Katika sehemu ya 101 tulishia na mama wa nyodo, mama wa kujilemba. Alikuwa ni Irene, akilalamika kwamba kwa uzuri wote na urembo wote ambao amezidi watu wote duniani, inakuwaje Masumbuko anachelewa kuja kujipatia raha mwenyewe? Alimuuliza Masumbuko, lakini akiwa nyumbani kwake hapo jirani naye. Ama unafurahi kila siku kuishi ukichora pekee? Oh, njoo kwangu nikuoneshe raha za kutosha. Sivyo Magi? Inaendelea hapa sehemu ya 102. Ndivyo tena, jitazame zaidi na zaidi, ona pua hilo. Hivi unadhani kuna mwanamke gani mwenye nalo humu Tanzania? Pua adimu, uso adimu. Masumbuko ni wako mpendwa. Ehe, sasa unaonaje niende kumtafuta na leo ama? Yaani nikavaa yale manguo ya kiheshima heshima kupitiliza eh? Naomba kesho twende wote. Ama unaonaje? Yaani kama tukimkosa basi tuhakikishe tunamsaka kila mahali. Good. Vipi lakini mabadiliko ya maongezi yangu naonaje? Yanaridhisha? Sana yani. Na hivyo ni kwa kuwa unakaa kidogo nyumbani. Lau kama ungekuwa unapata fursa ya kumsikia mzee wako ambavyo anakusifia siku hizi, du, sijui tu. Baba ananisifia? Ndiyo. Ha. Huo mchezo umeanza lini? Ye, si huwa anamkumbatia yule mara yake kwa kila jambo. Wewe na mbona umpende mama yako hivi? Simpendi kwa sababu najua ujanja wake, malaya mkubwa yule. Kwanza yule aliwahi kuwa mwanafunzi mwenzangu na nashangaa kwa nini aolewe na mtu mzima kama baba. Ha, kumbe. Tena alikuwa anabadili wanaume utazani namba za vocha. Inakuwaje ataolewa na baba yako sasa? Unajua nini? Nipe shosti. Baada ya mama yetu kufariki, babangu aliamua kuhamia baa kutokana na mawazo. Huko akakutana na mhudumu ambaye alijishebedua na mimacho yake kama kinyonga aliyepigwa jiwe. Si baba akamtaka. Hakuchelewa akamuoa, ndo huyo. Ingawa tulipinga lakini baba hakujali hilo. Yaani huyo malaya simpendi. Makubwa. Na madogo ana unafuu. Sasa sikia. Leo acha nilale. Baadaye nitaenda kwenye mahojiano ya kipindi fulani cha show saa 3 usiku. Jiandae kuniona kwenye television nikihojiwa live. Okay? Sawa shoga. We mkali. Sinajua mambo yako kwa mitindo ya hatari. Waliendelea na maongezi yao. Hata baada ya maongezi kila mmoja akaendelea na mambo yake. Ikawa hivyo, masaa yakateketea, hatimaye giza likaingia, muda wa kulala ukafika. Irene akaelekea moja kwa moja kulala huku akiwa ameagana na rafiki yake kuwa kesho lazima wangechukuana na kwenda wote ili rafiki yake akajihakikishie ni kweli Masumbuko yupo ofisini kwake.
Hatimaye siku nyingine ikawadia, kwa kuwa siku hiyo ndo ilikuwa siku ya ahadi. Wafuasi wa mzee Mashaka waliamka asubuhi na mapema na moja kwa moja akapitiliza hadi nyumbani kwa mzee Mashaka kwa ajili ya kumtaarifu. Bosi, siku imefika. Siku ya nini bwana Rombaya? Ah, ina maana umesahau wakati huu? Nakumbuka sana tu. Si lile swala tumemaliza jana? Ama bwana Yohana Rombaya, unalipi tena? Ah, na mzee, ama kweli uzee umekuandama. Acha kejeli kwanza, mimi sio mzee, usirudie tena kuniita hivyo mbele za watu. Kwa nini? Mzee ndio anayetembelea magongo bwana, au mkongojo. Mimi na miguu yangu na uzee gani? Lakini mzee, Yohana Rombaya, unanitaka nini bwana? Nimekwambia usiniite mzee, bado unaniita tu. Ah, samahani mkuu. Haya, sema unachotaka kusema. Ni kuhusu jinsi tulivyoagana juzi juu ya yule mshenzi Masumbuko kwenda kumharibia kale kibanda kake. Oho, nilisahau mambo mengi bwana. Kwa hiyo ndo mnaenda eh? Uonavyo hiki ndicho kiguu na hii ndo njia. Kamwadabisheni huyo mpuuzi, nafikiri mkifanikisha binti yangu atakuwa na furaha sana. Baada ya Yohana Rombaya kuweza kupatana na bosi wake, aliongoza wenzie na kuianza safari ya kuelekea kule kulikokuwa na ofisi ya Masumbuko. Hawakutumia muda mwingi sana na sasa walikuwa mbele ya ofisi yake. Kwa kuwa mlango ulikuwa na kufuli, waliamua kuvunja kwa kutumia zana walizokuwa nazo na moja kwa moja wakaingia ndani. Walipofika hawakuchelewa, moja kwa moja wakaanza kuharibu haribu vifaa vya kazi vya Masumbuko. Walimwaga rangi zote na hata kuharibu kila kitu. Uharibifu wao hukuchukua muda mrefu sana, dakika 10-15 tayari walikuwa wameshaondoka. Tuachane nao, twende upande huu. Usiku wa siku hiyo Masumbuko hakwenda kulewa kutokana na kipigo alichokipata juzi, hivyo aliamka salama. Ingawa aliamka muda ukiwa umeenda sana kutokana na kuchelewa kulala siku iliyopita baada ya mawazo kumwandama. Siku hiyo aliamka na kuelekea kuoga. Baada ya hapo akaelekea chumbani kwake kwa ajili ya kubadili nguo. Wacha leo niende kazini walau nikatazame panaendeleaje, maana tangu nitoke selo sijafika huko, alijisemea. Alipomaliza kila kitu nyumbani kwake alitoka na safari ya kuelekea ofisini kwake ilianza. Kwa kuwa alikuwa amechoka sana, aliamua kupanda pikipiki na punde ilimtua mbele ya ofisi yake. Hamadi. Butwa lilimkumba baada ya kuona watoto wa mtaa wakigombania baadhi ya vifaa vyake vya kazi ambavyo vilikuwa vimetupwa hovyo hovyo. Aliishiwa nguvu ghafla, akajikaza kutembea. Alipofika ndani aliwatimua wale watoto wa mtaani, kisha akaanza kuvitazama baadhi ya vitu vyake ambavyo havikuwa katika mpangilio mzuri. Alitafuta cha muhimu lakini asipate. Ikabidi atoke na kuelekea duka la jirani. Alipofika akamkuta mwanamke mmoja akiwa ndani ya duka lile, akamsalimu. Samahani sana dada yangu, sijui unaweza jua ni nani aliyevunja kufuli la ofisi yangu na kuniharibia vitu namna hiyo? Aha, wewe ndio yule kaka mchoraji? Ndio mimi dada. Nieleze kama mfahamu. Sio mtu, kuna kundi la watu watatu hapa wamefika na kufanya yote hayo. Watu gani hao? Tafadhali nieleze. Walikujaje kujaje? Walikuja na kubomoa baada ya kufanya uharibifu, wamepita kwangu kisha akaniambia ukija nikwambie haya yote ni onyo alilokuwa sijui nimesahau. Okay. Ni sikujua sijui kitu kama hicho. Kwa hiyo amesema sikujua ndo amewatuma wafanye haya yote. Kaka, sijui zaidi, ila mimi niliambiwa ukija nikueleze hivyo. Mungu wangu. Masumbuko aliongea huku mikono yake akiwa ameiweka kichwani. Alishukuru kwa maelezo kisha akaaga na taratibu alitoka eneo lile na kurejea moja kwa moja hadi kwenye ofisi yake. Hakuwa na jinsi, aliamua kuchuchumaa tu akitazama ofisi yake, machozi yakimtoka wala asijue nini angefanya. Akiwa pale ghafla aliweza kusikia jina lake likiitwa, ikabidi ageuke kwa mshangao. Mungu wangu, ulikuwa wapi wewe? Siku zote hizo nakuja hapa kukutafuta lakini sikuoni.
Masumbuko alijikuta akiingia ndani ya mshangao mwingine baada ya kumuona Irene mwongeaji akiwa mbele ya macho yake. Mshangao ule ulichukua takriban sekunde kadhaa kisha akarejea katika hali yake ya kawaida. Akawasalimu Irene mwongeaji pamoja na mwenzie aliyekuja naye. Samahani, kama nakufahamu hivi, sijui umewahi kuja ofisini kwangu nikakuchora? Masumbuko alimuuliza binti yule aliyekuja na Irene. Ina maana muda huu kumbukumbu umezipoteza? Mimi ndo niliyemwelekeza Irene kwako. Oh, kumbe. Asante sana aisee, karibuni sana. Wote kwa pamoja wakashukuru. Mara Irene akaongeza mshangao. Vipi, takriban wiki nzima na siku kadhaa hauonekani. Lakini leo umeonekana, alafu naona kama vile ofisi yako haieleweki. Umehama nini? Kwa majonzi Masumbuko alisema, yaani ni bora hata ningehama. Tazama amekuja majambazi na kunitendea haya yote. Mungu wangu, are you serious? Ah, acha utani. Kuna nini humu hadi majambazi wavamie? Hapo Masumbuko akachukua macho yake kulia na kushoto kwa ajili ya kuangaza angaza. Kwa umakini akaona mti mmoja pembezoni na eneo alilokuwa anaongelea. Dada zangu, samahani sana. Nilikuwa naomba tusogee pale kwenye mti ili niweze kuelezea kiundani yaliyonipata. Pengine mwaweza nisaidia walau ushauri. Aliyasema haya. Itaendelea. Ni kazi. Waliokuja kufanya uvamizi na kuvunja ofisi wametumia jina la Sikujua. Japo Sikujua alikuwa anataka kufanya vile kumdhihirishia baba yake kwamba kweli ameachana na Masumbuko. Sidhani kama alifikiria kwamba jambo hili pia linaweza kumdhihirishia Masumbuko kwamba anamaanisha kweli kuachana naye na kumchukia haswa. Haya. Simulizi yetu imewakutanisha Masumbuko na Irene, wakati ikiendelea kuwatenganisha zaidi na zaidi Masumbuko na Sikujua. Kuna mgongano mmoja hapa. Tukutane sehemu ya 103. Masumbuko atawaeleza nini Irene na Margaret juu ya yaliyomkuta? Ataweka wazi uhusiano wake na Sikujua au ataficha? Usikose sehemu ya 103 kuweza kulijua hilo.